Karibu Tuzo Online.
Kikubwa hesabu zetu zikitaka zirudi, tunatakiwa tumfunge Wydad Benjamin Mkapa. Iliyo goli 1, iwe 2-1, iwe 5, iwe 3, anatakiwa aache pointi 3 Benjamin Mkapa.
Na sio moja.
Na maandalizi yetu sisi yaanze nje. Tununue tiketi mapema, tununue jezi mapema. Sio, unanielewa? Na mchezo wetu tuoneshe kabisa kama tarehe 19 Simba anacheza. Yaani wale Wydad wenyewe wakiingia hapa Terminal 3 waone kabisa tumekuja kucheza na Simba. Yaani wakiteremka tu wasikie tiketi zishaisha.
Ndio itakuwa hofu itakuwa.
Umeona eh? Wakipita ile barabarani na basi waone kabisa ni mijezi inavaliwa mapema. Waone kabisa kweli tunacheza na Simba. Sisi sasa kazi imebaki kwetu sisi. Uongozi umetulia, wachezaji wametulia, benchi la ufundi limetulia. Sisi tunatakiwa tutulie na utulivu wetu sisi tumalize tiketi mapema. Tukaishangilie timu yetu. Hatuna mchezo mgumu. Sisi hapa tukiwa letu hili moja, hatuna mchezo mgumu. Mimi nakwambia letu likiwa moja, hatuna mchezo mgumu.
Miraji, mchezo wa mwisho mnacheza ni kama mashabiki walizungumza hadharani na ASEC Mimosas kwamba hatuji tena, hatumtaki Ahmed kwenye hamasa.
Ndio.
Unaona ile morali ikirudi kuelekea mchezo huo?
Sasa unamkataja Ahmed Ally, utamweka nani? Utamweka nani? Ahmed Ally kafanya kazi yake. Kwani kazi ya Ahmed Ally ni nini?
Kuhamasisha.
Sasa yeye katimiza majukumu yake. Wewe unavyofikiria yale matokeo ya mumi. Tena yeye ndo anamuuma kuliko hata sisi. Kwa sababu yeye akiongea, yani akiongea kuna watu wanapokea zaidi ya milioni 60 wanapokea sauti yake. Ukiacha wa ndani na ukiacha wa nje, wote wanamsikiliza Ahmed Ally. Wewe unavyofikiri kwenye simu yake anapokea comment ngapi za ajabu ajabu? Sijui unanielewa? Yeye anaumia zaidi kuliko sisi. Sijui unanielewa? Na ukimwona mshabiki yoyote anamtishia mwenzake maisha, huyo sio Simba. Ukimwona mshabiki yoyote anamtishia mwenzake maisha, huyo sio Simba.
Ni shabiki gani sasa?
Brother, umeona Liverpool? Liverpool ikapita njia ngumu kama anazopita Simba. Sisi tunatakiwa tuongee, lakini tusitishiane, tusifukiane mipaka. Sijui unanielewa? Kuongea ndo kujenga timu, kwa sababu si maoni. Mimi nitaongea kama jamani, tunatakiwa tununue fullback namba 2. Wanafikiri mimi sauti yangu watu waisikii? Wanaisikia, na mpira si mchezo wazi, si unaonekana? Sijui unanielewa brother? Haya mambo ya kutishiana tishiana haya. Haya brother, ameshapita wakati. Na kuna siku moja Simba tulicheza na Power Dynamo Chamazi, mchezo wa pili. Kuna mshabiki mmoja wa Simba alishika bakora, eti kwa mtu yote atahojiwa ataizungumzia Simba vibaya bakora. Ile ni kosa. Wewe unajua mtu katoka wapi huyo? Wewe unamlipia tiketi ya kuingia ndani, unamlipia hela kununua jezi. Acha ongee. Kikubwa sivuke mipaka. Si unanielewa? Simba inamuuma. Lakini ukishamuona mtu anamtishia mwenzake maisha, brother, huyo sio Simba. Brother, sisi tunaumia. Ndio maana tunaongea. Sijui unanielewa? Tusiongee tu kusema eti mtu fulani usije sehemu fulani. Kwa nini ndio Shomari Kapombe?
Yeah, chezi.
Yeye ndio Chama. Yeye ndio Manula. Yeye ndio Shabalala. Yeye hachezi. Mpigie kelele Shabalala kashindwa kutimiza majukumu yake. Yeye majukumu yake katimiza, kakuita wewe. Si ndio? Majukumu yaliyobaki ndani ya dakika 90 ya Shabalala na benchi la ufundi, yeye kamaliza. Sijui unanielewa? Sasa yeye anataka afanye kazi gani? Simba kaletewa kufanya kazi gani? Sisi mpira wetu, wasemaji wetu wote wapo tofauti na wasemaji wa Ulaya. Manchester United msemaji wao unamjua? Wa Man City unamjua? Sisi ndio wasemaji pekee wanaofanya hamasa. Wa Ulaya ukute msemaji anafanya hamasa, vitengo vyao tofauti kabisa. Sijui unanielewa? Ile ndio kazi inomleta Simba Ahmed Ally kutuita. Sasa wewe kama uiamini Simba, baki nyumbani. Sisi Simba tuiamini, uwanjani tutaenda, na ikifanya vibaya tutaongea, na ikifanya vizuri tutaongea. Mimi brother, mechi zote unazozijua wewe Simba zimepata matokeo mabovu, Benjamin Mkapa nimekuwepo. Sijui unanielewa? Yaani hata kama kifungwa mechi 5 mfululizo nitakuwepo. Na kuongea nitaongea, kwenye tatizo nitaongea, lakini uwanjani nitaenda, ili mradi hata Shabalala akiniona au akiniona na Shomari Kapombe akiona mara moja naongea, anaona yule mwamba ana haki. Uwanjani anakuja, jezi ananunua, kwa nini asiongee? Sasa unaongea upo nyumbani kwako umelala tu.
Umewasha TV yako Azamu, angalia Simba inavyozingua. Twende uwanjani sasa na Wydad. Twende na uwanjani na Wydad. Chama sumeliona, twende sasa na Wydad. Brother, kuna matimu umepitia katika njia ngumu. Na brother, sikwambie mtu yoyote, unavyopitia kwenye njia ngumu ndo unajifunza, ndo mnaikana sawa. Wao uone brother, kelele tu sisi kaitwa Benchika hapa, tungekaa kimya angekuja Benchika huyu. Tungeletewa kocha mkubwa kama Benchika. Tusingeletewa kocha mkubwa kama Benchika, ila ni kelele zetu sisi na maoni yetu sisi. Sijui unanielewa? Twende sasa uwanjani, kocha yule pale Benchika. Kikubwa sasa hivi ni kufocus Benchika apewe mahitaji yake yaliokuwa sahihi. Akipewa mahitaji yake yaliokuwa sahihi, mimi na imani kuna sehemu Benchika atatufikisha.
Unaona kuna sehemu ambayo Benchika anahitaji kufanya marekebisho kwenye dirisha dogo.
Mbele hapajatulia vizuri. Ile mechi kama tungekuwa tupo vizuri, tulikuwa tushaikausha. Tulikuwa tushaikausha. Sema ndo hivyo. Ukisema Baleke Fili hajatosha, umeona hiyo hapo unakosea. Wale ni wachezaji wazuri. Sio, unanielewa? Labda hawajakuwa na siku nzuri. Umeona kazini. Hiyo yote inawezekana. Au kuna mifumo ya Benchika bado hajaingia kwenye mifumo. Hayo yote inawezekana. Ndio maana nikakwambia mbele hapajatulia. Umeona, na yeye mwenyewe kakiri kabisa mbele kweli hapajakaa vizuri, ila ataenda kupeka vizuri. Na muamini Benchika. Kuna kauli moja aliongeaga tunacheza mechi na Jwaneng Galaxy kule Botswana, alisema Simba ikifika hatua ya mwisho haina spidi. Umeona, ikifika zoni ya mwisho haina spidi. Lakini sasa hivi unaionaje Simba? Simba sasa hivi tunaanza kukabia juu. Watu wanakimbia kweli, ila utulivu fulani tu ndo bado. Lakini inshallah kwa Benchika mimi sina hofu naye brother. Sina hofu naye. Kikubwa mchezo tunaenda kucheza na Wydad ni mchezo mgumu, ila tukishikamana ni mchezo rahisi.
Mechi mbili za mwisho za kimataifa ambazo zimechezwa kwa Mkapa, kulikuwa kuna mechi ya Yanga na Al Ahly na nyie na ASEC. Ni mechi kubwa, lakini namna ambavyo mashabiki walijitokeza ni kama mashabiki morali imepungua. Upande wa pili walitegemea watakuwa na watu wengi, lakini pia nao hawakuwa wengi. Unahisi ni kipi ambacho kilifanya mechi hizi mbili zisiwe na watu sana uwanjani? Achilia mbali nyinyi ambaye sababu zinajulikana, sababu ni kama mlikuwa mmezila hii.
Kwa Yanga sasa sijajua sababu nini. Kwa Yanga sijajua. Ila kwa kwetu sisi mashabiki oya oya walizila, sijui unaelewa, lakini kwa Simba yetu tulikuwepo uwanjani. Sijui unanielewa, tulikuwepo uwanjani na tumeshuhudia Simba yetu uwanjani. Na tulivyotoka si tuliongea. Wachezaji kweli walikuwa hawajapambana, lakini shida zilijulikana. Posho, benchi la ufundi, naona na viongozi. Umeona wachezaji wamepewa posho zao, benchi la ufundi limekamilika na viongozi wamekaa sawa. Simba unaionaje sasa hivi? Ndani ya mechi mbili unaionaje Simba? Boli linatembea na wachezaji wanapambana.
Lakini Robertinho pia mliwahi kumsifu sana alivyocheza na Wydad msimu uliopita.
Mmoja hapo ni mimi. Mimi Robertinho ni kwangu mimi mpaka sasa hivi bado kocha bora, lakini Robertinho kuna vitu alikutana navyo blaza. Cha kwanza alikutana na changamoto wa kocha mwenzake, ni kocha wa viungo, hakuwa bora. Cha pili alikutana na changamoto ya viongozi na wachezaji. Sijui unanielewa? Viongozi na wachezaji. Robertinho alikutana na changamoto mbili, na sisi unajua kawaida viongozi wakishatoa gaboko bonye kwa nani? Kwa kocha. Mbuzi wa kafara katolewa Robertinho, tunayabeba yote. Kaja Benchika. Simba hajawahi kuwaga na kocha mdogo. Sijui unanielewa? Kaja Benchika. Cha kuasisitiza tunawaambiaje? Sasa huyu wasifanye kama kwa Robertinho. Wampe mahitaji yake. Mona na huko juu wale sahani moja. Tutafika brother tunapohitaji. Kama ligi bado, Azam Federation hujacheza hata mchezo mmoja, Champions League hakuna mchezo uliokuwa rahisi. Michezo yote ni migumu, ila tukiungana letu likiwa moja, hakuna mchezo mgumu. Na kuhakikishia brother, hakuna mchezo utakuwa mgumu tukiungana letu likiwa hili, mashabiki letu moja, viongozi tunaona washaka pamoja, wachezaji wanapambana, hakuna mchezo mgumu.